Kijiji cha Gathaka, eneo bunge la Mukurweini, kaunti ya Nyeri. Tulikutana na Ibrahim Githaiga na mwenzake wakipanga miche ya matunda ambayo iko tayari kwa upanzi. Miche hii ya migogwe, mipaipai, miparachichi, mikarakara miongoni mwa mingine ni baadhi ya miti ambayo Githaiga anapanda katika shamba la ekari 5. Upande wa pili, vibarua wake wako mbioni kuchimba mashimo, kubeba mbolea kwa ajili ya upanzi wa miche. Githaiga ambaye alikuwa dereva wa teksi aliona fursa ya kupata pesa katika upanzi wa miche ya matunda na wakati huo huo kuboresha mazingira. Analenga sana mgowe, yani tree tomato. Amepanda miche 5,000 shambani kwake.
I started thinking about otherwise, and I thought about planting tree tomatoes. You know, the government is saying we plant over 5 billion trees. Like myself, I will do over 5,000 tree tomatoes. And I will urge my fellow drivers who are doing Uber, if possible, you can plant a tree, even if it's a week or a month.
Matunda ukipanda, wakati utaanza kuvuna inaenda mpaka miaka 5. Ndio tena ufikirie maybe unaweza ng'oa na upande kitu kingine. But inachukua muda wa miaka 5 na utakuwa unavuna kwa miezi 6. Kwa mti mmoja sasa kama hii hapa, mti mmoja inafaa ikupatie kilo 2 kila wiki. Kilo 2, kilo 2.5, sometimes kilo 3.
Tulipowasili hapa, mvua haikuwa imenyesha eneo hili. Hata hivyo, hilo halikumkosesha usingizi Githaiga, kwani kuna kisima. Huwa anasambaza maji kwa kutumia pampu hii.
Kuanza kulima na hii kiangazi ni it's quite challenging, lakini ni muhimu kwa sababu watu wengi hawawezi afford kulima kwa saa hii kwa sababu ya maji. So kwa sababu at least nimeweza kupata maji na vitu kama bolea, ni advantage kwangu ama ni kitu ya maana kwangu kwa sababu nitapata pesa mingi kuliko mwenye atapanda na mvua.
Githaiga ambaye alikuwa dereva wa teksi anatambua fika jinsi shughuli za uchukuzi wa magari unavyochangia pakubwa katika uchafuzi wa hewa.
Most of people finish their college and they learn to town and they leave opportunities here. If we try and bring those young minds in the village or in a country, you'll be able to change the air pollution because you'll minimize a lot of cars on the road.
Gesi kaboni husababisha ongezeko la joto duniani kisha kuleta madhara kama vile kiangazi, mafuriko na changamoto zingine za mazingira. Kutokana na hayo, alijitosa katika shughuli za upanzi wa miti na hivyo kuitikia mwito wa serikali.
I started 3 years ago. That's where I started my dream. You can see my dream now is coming true.
Hivi majuzi ulimwengu uliadhimisha siku ya kimataifa ya misitu ambayo mada kuu ilikuwa misitu na afya. Upanzi wa miti ya matunda, mbali na kuongeza kiwango cha miti, ni njia moja ya kuchangia kapu la chakula pamoja na kuboresha afya kwa wanaotumia matunda. Serikali inapania kutumia shilingi bilioni 600 kwa muda wa miaka 10 kwa upanzi wa miti, yani kila mwaka shilingi bilioni 10 zitakuwa zikitumika kufaulisha azma hiyo. Miti imetambulika kuwa njia moja rahisi ya kupunguza ongezeko la joto duniani. Dan Kaburu, K24, kutoka Mukurweini, kaunti ya Nyeri.